Ndugu zangu Waislamu, vijana wenzangu, watoto wetu, dada zetu, tunaendelea kuwa salama juu ya swala zima la usalama barabarani. Tunaona vijana wenzetu wanavyopoteza maisha kila siku juu ya ajali za barabarani. Na mwingine
Jeshi la Polisi kikosi cha usalama barabarani kupitia dawati la elimu ya usalama wa barabarani mkoa wa Arusha limewaomba waumini wa dini ya Kiislamu kuendelea kutoa elimu katika familia zao juu ya matumizi sahihi ya barabara, huku akiwakumbusha malezi bora na uangalizi wa watoto. Hayo yamebainishwa na mkuu wa dawati la elimu ya usalama barabarani mkoa wa Arusha, mkaguzi msaidizi wa polisi Inspekta Rajabu Katibu alipokuwa akitoa elimu na madhara ya kukiuka sheria za usalama barabarani katika msikiti wa Masjid Nur Ngarenaro, ambapo amewaomba waumini wa dini hiyo kuendelea kutoa elimu katika kila wanapokutana katika familia na nyumba za ibada. Aidha, inspekta huyo ameongeza kuwa vijana wengi wamekuwa wakipoteza maisha kwa sababu za kutokufuata sheria za usalama barabarani, ambapo amewaomba waumini hao kukemea vitendo vya ulevi kwa baadhi ya vijana ambao wamekuwa wakitumia vyombo vya moto huku wakiwa wamelewa. Kwa upande wa Sergeant Athilo Choga kutoka dawati la elimu ya usalama barabarani mkoa wa Arusha amebainisha kuwa lengo la dawati hilo ni kutoa elimu kwa wananchi ili kujenga uelewa wa pamoja katika matumizi sahihi ya barabara, ambapo amewakumbusha kauli mbiu ya mwaka huu katika wiki ya amewakumbusha kauli mbiu ya mwaka huu ambayo inasema nenda kwa usalama barabarani na safiri salama ufike salama. Awali Shehe wa msikiti wa Ijumaa Ngarenaro Sheikh Ramji amesema kuwa ni vyema waumini hao wafuate sheria ili kuepuka migogoro na mamlaka zinazosimamia sheria hizo.
Ajali hii kama angefuata sheria za barabarani yasingetokea haya. Na mimi waga bado na fikra fulani kwamba unaweza kuta ajali hii imetokana, kuna wengine hawana hofu ya Mungu. Kwa nini nasema hawana hofu ya Mungu? Sisi sheria ya usalama barabarani inakataza kuendesha chombo cha moto ukiwa umetumia kilevi chochote. Sasa na dini pia imekataza kutumia vilevi. Kwa maana hiyo tunamuona kijana anaendesha pikipiki akiwa amelewa, amepata ajali. Sasa binafsi huwa naumia sana, unamuona kijana mdogo kapata ajali, amepoteza maisha, lakini unaona kabisa alikuwa amekunywa pombe. Kwa sisi Waislamu tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, lakini tunasema amekufa na ushahidi wake wa ulevi. Sijui utaenda kumwambia nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni swala kubwa la masikitiko. Kwa hivyo tukasema pale msikitini tunaenda rika zote, lakini pia hawa wanaoendesha pikipiki wanatokea majumbani mwetu, ni watoto wetu, ni vijana wetu. Kwa tunaweza tukakaa tukawakanya, tukawaonya juu ya masuala mazima ya ulevi, lakini pia kutofuata sheria za usalama barabarani. Lakini kuna watu wanamiliki vyombo vya moto, wanawapa aidha vijana wao au hata kijana wa mtaani kwao pale, anaona sasa wewe nikupe pikipiki hii uanze kutafuta riziki za hapa na pale. Kwa hiyo nikasema lazima ujumbe huu tuwafikishie ndugu zetu Waislamu ili tuendelee kuwa salama juu ya ajali za barabarani.
Katika mahubiri yenu kila siku walau tia neno moja tu linalohusiana na usalama barabarani, kwa sababu wote tunajenga nyumba moja ya kuwalinda Watanzania hawa waishi maisha marefu hapa duniani. Sasa kamanda ametutuma, afande RTO ametutuma, afande Zauda Mohamed, kwamba nendeni mkazungumze na ndugu zetu Waislamu kwenye siku hii ya Ijumaa, ili angalau waondoke na hilo neno kwamba ninapoenda nyumbani basi nina wajibu wa kukaa na watoto jioni nikawaambia nini wanapaswa kufanya barabarani. Sambamba na barabara kubeba kila kitu, wote tumetumia barabara tunapokutoka nyumbani kwetu, lakini katikati yake kuna watu pia wasio wema. Sasa hizi ni elimu ambazo tutazizungumza pale nyumbani pamoja na familia ili kuweza kuwajengea uelewa watoto wanaokuwa wakuwa wakijua kabisa kwamba Barabara jina lako linaweza likabadilika kwa sekunde moja tu. Kwamba hii kauli mbiu inasema safiri salama ufike salama. Sasa safiri salama ndani yake sasa lina mazingatio yote ya Mungu, lina mazingatio yote ya sheria, kwa sababu vitabu vya Mungu ni vitabu vya sheria pia. Mungu anasema usiibe, lakini hata sheria nayo inasema usiibe. Kwa hiyo ukizingatia sheria, maana yake umesafiri salama.
Sasa mwenye dhamana, kwa sababu hukufuata sheria, mwenye dhamana wewe ukikosea na kunyang'anya uhai. Naomba niseme neno alilosema pale, tusije tukatoka hapa tukamnukuu vibaya. Ni kweli Mwenyezi Mungu hatutaki tufe kabla ya wakati, hataki tufe tu, si ndio? Unaona hii mishipa tulionayo hii ya mwili, unajua hapa nilipo hivi, sina shaka yoyote, sina wasiwasi yoyote. Damu hapa inatembea juu ya mishipa hii ya juu juu huku, hata ukinigusa tu huku utaona damu inatoka. Lakini nikiwa na kitu cha kunitisha, kwa mfano mtu kanishikia kisu hivi na kisu hivi, damu haipiti tena kwenye mishipa hii ya juu, inazama ndani. Nani aliyeweka huo mfumo? Anataka nini mpaka aweke hivi? Maana yake anajua huyu hata akikatwa mpaka mtu aje akute ule mshipa wa ndani ndio damu itoke, isitoke kwenye mishipa tu hii midogo midogo ya kawaida, ili nisifanyaje? Nisife. Mungu anataka nife sasa? Kama anataka nife, kwa nini aliweka huo mfumo? Anataka ufe ukiwa umeshafika mahala mpaka tunasema Mungu sasa huyu chukua tu. Huyu sasa chukua tu.